Hii ndio inayoathiri utendaji na utoaji wa haki, na hawa ndio wanaofanya kazi kubwa huku. Hata mnakoona legal aid zinakozunguka sehemu mbalimbali, hawa vijana ndio wanaojitoa, ndio wana moyo wa kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuliangaliwe hili la mawakili vijana. Mheshimiwa, lingine ambalo ni rai tunaomba serikali iliangalie ni uwepo wa kituo cha kitaifa cha usuluhishi. Tunajua kuna juhudi mbalimbali zinazoendelea, lakini TLS tulishaenda mbele zaidi tukaanzisha TIAC iko pale. Mheshimiwa, kituo hichi kikiwepo independent na tukishirikiana na serikali kukiboresha, tunaamini kitasaidia katika kuspeed up utatuzi wa migogoro, lakini vile vile kitavutia hata wale wengine wanaotulazimisha tukafanye usuluhishi mbali. Tutawaambia na sisi tuna vituo vyetu ambavyo ni independent, vinafanya kazi, vina watu wenye uweledi. Hii itatusaidia kwanza kuipunguzia mzigo mahakama, kurahisisha utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala ya usuluhishi, lakini vile vile kufanya ile tasnia nzima ya biashara watu wa focus muda mchache mahakamani na muda mrefu wautumie kwenye shughuli za kulijenga na kuinua uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo lingine ambalo nilisema au TLS tuliona ni muhimu tulilete kwako ni swala la haki za binadamu na utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni rai yetu Tanzania tuna Tume ya Haki ya Binadamu na Utawala Bora. Tulikuwa tunaomba wahusika waipitie sheria inayounda taasisi ile, ipewe meno zaidi, ipewe nguvu zaidi, kwa sababu taasisi ile ni ya umma na ni statutory, ina credibility ya kuweza kuangalia mazingira, hasa pale wananchi wanapolalamika na kuvilalamikia vyombo mbalimbali vinavyotenda maamuzi. Tukiwa na taasisi ile, taasisi ikipewa meno na uwezo wa kusimama, kwa sababu saizi inapewa mamlaka fulani, ni kama mtu aliyefungwa miguu na mikono, lakini akapewa uwanja tambarare akimbie. Hata kama ni mkimbiaji mzuri hataweza kukimbia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo liangaliwe, kwa sababu itatusaidia hasa kwenye changamoto kama ya sasa ambayo tumekuwa tukipotea ikitokea, ambao TLS tumekuwa tukipokea malalamiko ya watu kupotea, kutekwa na majaribio ya utekaji, na wengine kupatikana na wengine kutojulikana waliko hadi sasa. Kwa sababu watu wanaleta, unakuta lalamiko lilivyo, huwezi kwenda nalo mahakamani. Style is not actionable, lakini mtu yuko pale analia ofisini na akiona gorofa na akijua hii ni Tanganyika Law Society anafikiri pana majibu yote. Lakini tukiwa na taasisi ambayo ni ya umma, taasisi ambayo imepewa mamlaka kikatiba na kisheria ya kusimama iweze kuhoji, kuchukua, kuchunguza na kufika hata zile sehemu wanazozuiwa kufika, itaisaidia serikali kucontrol wahuni wanaoweza kujipenyeza na kufanya mambo yao in pretext kwamba watu wataamini kwamba obvious kwa namna ninavyotekeleza ni serikali imefanya, lakini utaweza kukuta ni mtu mwingine sideway. But tunapokuwa na chombo credible kinachopokea na kushughulikia kitatusaidia, na ni rai yetu kwamba sisi tunavyoona kwa kuanza, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inaweza ikawa eneo zuri la kuboresha ili iweze kuisaidia jamii ya Watanzania. Ndugu mgeni rasmi, mchango wa TLS katika kuwasaidia wananchi wa makosa ya jinai kwa mwaka 2024 ni tulitoa takribani mawakili 380 kutoka kwenye matawi yetu yaliyosambaa nchi nzima. Tuna matawi 21. Vile vile TLS kama nilivyosema, tumekuwa tukishirikiana na serikali hususan Wizara ya Katiba na Sheria, na vile vile tumeshirikiana katika kuendesha huduma ya msaada wa kisheria kwa Watanzania wa hali ya chini walioko pembezoni inayoenda kwa jina la Mama Samia Legal Aid na ambayo inaendelea. Na katika kufanya huduma hii imetusaidia katika kuimplement section 4. Kwa sababu wakati ninaingia nagombea nafasi yangu nilisema mimi sera yangu ni section 4.
Wengi hawakuelewa maana ya section 4 ni kwamba tunarudi kwenye dhima ya kuanzishwa kwa taasisi. Sisi hatufanyi siasa, hatuhubiri dini wala hatubashiri. Sisi tunafanya kazi ya kisheria katika kushauri, kuonya, kukemea na kutetea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia umuhimu wa haki kwa wananchi, TLS inauhakikishia umma wa Tanzania kwamba tumejizatiti kimkakati ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu kisheria kwa kuwasaidia Watanzania kwenye masuala ya kisheria na haki zao mbalimbali bila hofu wala uoga, kadiri iwezekanavyo na kama itakavyohitajika. Mwisho, naomba kipekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni mshukuru na kumpongeza Jaji Mkuu, amekuwa akitupa ushirikiano mkubwa kama TLS. Kuna mambo mengi tunayafanya kwa kalamu. Kwa hiyo watu wanauliza, Mwabukusi huongei tena, umelamba. Ukishakuwa kiongozi huongei, unatenda. Kiongozi haongei, anatenda. Kwa hiyo tuko karibu sana na Jaji Mkuu na kuna mambo mengi tunafanya na tulikuwa tunayakamilisha. Tunamshukuru na kumpongeza. Nina hakika majaji wengi walipita wameperform, lakini Jaji Juma ameseti standard. Na standard hiyo itamhukumu yeye kwa kuhakikisha wale wanaoingia kucheza kwenye ule uwanja wako kamili na wanaweza kumudu mfumo anaoutumia. Tunapenda kuishukuru vile vile Wizara ya Katiba na Sheria, kwanza kwa kuingia makubaliano na Chama cha Wanasheria Tanganyika katika maeneo ya kushirikiana, kutoa msaada wa kisheria, lakini vile vile waliwezesha kutupa gari. Waliwezesha kutupa gari, lipo hapo, mtendaji wetu amekuja nalo. Lile gari ni la kufanya kazi za Watanzania, kuwatetea, kuwafikia watu, na tutaendelea kupokea. Yoyote anayetuletea msaada tutaendelea kupokea. Popote tutakapohitaji kwenda kushirikiana na mtu kufanya kazi, tutaenda kushirikiana. Sio rushwa, sio kutuziba mdomo. Tunajitambua. TLS ina wajibu, haifanyi biashara. Nilimuuliza mmoja anayelalamika TLS kupewa gari moja. Nikauliza, mbona vyama vya siasa vinapewa ruzuku? Vina wabunge, vina nini, lakini vinapewa ruzuku. TLS inaenda kumsaidia mtu bure. Unaumwa, unalala usiku kucha ukilalamika gari moja ulilopewa TLS. Kwa hiyo ni zidi kuhimiza mgeni rasmi kwamba TLS ina mahitaji mengi. Sisi tuko tayari kuishauri serikali kwenye mambo yanayohitajika ya kisheria, ya kikatiba, ya kisera, lakini vile vile serikali ione sasa kwamba kuna umuhimu wa TLS kuwa na mfuko maalum wa msaada wa sheria. Pesa zetu kutoka mfukoni hazitoshi, kwa sababu hapa najua hata spika ni memba wetu, ila nadhani ni defaulter, sijamuona kama amelipa nani practicing. Kwa hiyo utaona wengi wa memba nao wasema hawajalipa, wako huku, wako huku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wakati tukifikiri hili mjue kwamba TLS ina changamoto ya mapato. Asanteni sana, kwa pamoja tunalijenga taifa letu.
Asante sana Wakili Mwabukusi, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wakati huu na kwa ridhaa yako, ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa Hamza Johari, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwa ajili ya hotuba yake. Mwanasheria Mkuu wa Serikali, karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdalla, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, Jaji Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Jaji Nestor Kayobera, Rais wa Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, nimemwona Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria na Wizara ya Utumishi, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani mliopo, Mheshimiwa Mustafa Siyani, Jaji Kiongozi Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Juliana Masabo, Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu mliopo, Waheshimiwa majaji wastaafu wa Mahakama ya Rufani na Mahakama Kuu mliopo, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Bwana Emmanuel Tutuba, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Profesa Elisante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Mheshimiwa Eva Kiaki Nkya, Msajili Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Bwana Baraka Leonard, Katibu wa Bunge, Mheshimiwa George Hilary Herbert, Msajili wa Mahakama ya Rufani, Bwana Sylvester Anthony Mwakitalu, Mkurugenzi wa Mashtaka, Dr. Ali Possi, Wakili Mkuu wa Serikali, Bwana Amadeus Shayo, Rais wa Chama cha Mawakili wa Serikali Tanzania, Wakili Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi,